Siku ya tarehe 25 mengi yanazungumzwa, lakini mbele yako tunaye Sheikh Sharif Firdaus, mmoja kati ya mashehe ambao mara nyingi wanazitabiri mechi kubwa kama hizi ambazo zinahusiana na Simba na Yanga. Huu ni mchezo mkubwa ambao kila mmoja anatazama. Pressure zipo juu sana kwa mashabiki wa Simba, pressure ziko juu sana kwa mashabiki wa Young Africans. Sheikh Sharif Firdaus, mtazamo wake na utabiri wake kuelekea katika mchezo huo mkubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema,
Kwema sana. Naam.
watu wamekuzoea kwa inapofikia michezo mikubwa kama hii. Tumeona mara nyingi katika michezo ya kimataifa ya Simba na Yanga ulikuwa unatoa utabiri wako na unafanikiwa, unaenda vile vile. Kilichopo mbele yetu ni dabi ya Kariakoo, mnyama Simba dhidi ya Young Africans, Young Africans na Simba, Yanga akiwa mwenyeji katika uwanja wa Kariakoo, mchezo ambao umeghairishwa mara kadhaa, ulitakiwa ufanyike karibuni mara mbili, umeghairishwa. Ilikuwa tarehe 8, tarehe 15, leo tarehe 25. Unatazama nini kuelekea mchezo huu?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Na masala haya lazima yazungumzwe, lazima pia yasemwe, ni katika burudani. Unapozungumzia masala ya mechi hizi, watu wanaweza kusema kwamba ni masala ambayo hayapo katika dini hivi na hivi. Ieleweke bana, Uislamu hauko kinyume namna hiyo. Hii ni katika sehemu ya dunia, ni katika sehemu ya kuweza kama burudani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa mechi ambayo iko mbele ya baina ya Simba na Yanga ni mechi ngumu kidogo, ni mechi ambayo naweza kutoa siri za ndani hizi, naitwa watu wa Simba. Hii mechi kwanza hawakuitaka Simba, hawakuitaka.
Simba Sports.
Lakini pia ieleweke kwamba watu wa Yanga wasije wakajiamini sana, na mimi sina timu, ila siku ikifungwa Yanga ninaumia. Utanichukua hivyo, inaweza ukachukua uzito kwamba vipi Sharifu Firdaus utakuwa
Kuna vichembechembe vya mapenzi na Young Africans.
kwa sababu mimi ninakuwa na watu wengi sana. Katika watu wangu hao niko na watu wa Simba, niko na watu wa Yanga. Kwa hiyo haki utabainisha wewe kwamba niko sehemu gani. Kwa hiyo mechi hii ambayo iko mbele yetu, unaona ni hisi kama leo kulikuwa kuna place watu wa Simba wakwenda. Kwa hiyo watu wa Yanga wasije wakachukua yale madhaifu ya watu wa Simba kutoenda, viongozi wao wakasema kwamba ndio wamewapata. Simba wamejipanga. Simba wamejipanga.
Wamejipanga kivipi? Na sasa kujipanga kunaonekana kwamba kwenye press kama hizi mnatokea, mnatoa, wanakuambia kwamba ile kushawishi mashabiki wenu wakawashangilia uwanjani, lakini kwa Simba hatuoni hivyo.
Yaani
Hawashawishi mashabiki zao kwenye kwenda katika mchezo huo, hawakuonekana kwenye press conference na wala hawatoi promo yoyote kuelekea dabi hiyo ya Kariakoo.
hatari. Yes, kwamba ukimya pia nao ni jibu tosha kwa jasi Simba kwamba wamejipanga. Kwa hiyo Yanga wasije wakajisahau sana. Na mechi hii ni nzito kama nilivyosema awali, lakini Yanga na wao pia maandalizi yao ni mazuri kuelekea mechi siku ya kesho ya tarehe ngapi hiyo? Tarehe 25. Kwa hiyo baina ya timu ya Yanga wasijiamini sana, kwa sababu mpira ni dakika 90. Kwa hiyo kwamba muda wote matokeo yanaweza yakaja mazuri au mabaya, lakini upande wa Yanga wao mimi sina mashaka nao. Muda wote timu yote wanaweza wakapeperusha ushindi. Yeah.
Wanataka kusema kwamba kuna wasiwasi na Simba kama watakuwa wamejiandaa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Ndio, Simba wamejiandaa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Sasa nje ya uwanja unajiandaaje? Na kati mpira unapigwa katikati kwenye ile pichi ya mita 100.
Yaani ujue kuna uwezi ukatoka hivi. Kuna namna nyingi sana kujiandaa katika dua, katika maombi, pia na yenyewe ni katika sehemu ya maandalizi. Na wote hawa wamekuja kwangu, nimewapa baraka ya kuwafanyia dua. Kwa hiyo tunawaombea wote ikawe ni kheri na ikawe ni salama. Na zilionekana comment nyingi sana kwamba Sharifu Firdaus umetabiri baina ya mechi ya Simba pale walipocheza katika visiwa vya Zanzibar, alafu Simba hawakuweza kufunga. Ile ni mechi ambayo na leo nimepata fursa ya kulisema kupitia katika channel ambazo hizi nahisi niliweza ni kuulizwa. Kwa hiyo Simba walifanyiwa ufisadi, walifanyiwa firgisu. Kila hata comment, pitia comment. Mwenye macho ambiwi tazama. Na niwape ongera, waliweza kufika mnaita nini? Kufika finali. Wenzao hawakufika.
Kwa hiyo kufika kwao pia ni katika nafasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo lau isingelikuwa ni hasad, adui wa Simba ni Yanga na adui wa Yanga ni Simba. Hizi timu mbili zina uadui.
Kwa nini? Uadui huo unaenda kuathiri vipi?
Anguko la Simba wanashabikia watu wa Yanga. Watu wa Yanga wanafurahia sana kuwaona Simba wakiteseka. Watu wa Yanga wanafurahi sana kuwaona Simba wamekuwa ni watu wakuwa ni wenye kulialia. Lakini pia watu wa Yanga, watu wa Simba wanafurahia kuwaona watu wa Yanga wakiwa katika huzuni, wakiwa katika kudrop, wakiwa katika furaha. Hata place leo limeandaliwa, kutokuja kwao watu wa Simba kutokuja katika place, Yanga wameachukulia kwamba ni madhaifu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba hata ukimya pia na wenyewe ni jibu. Mimi timu zote hizi mbili wote nawaombea baraka. Naombea baraka, na katika uwanja ambao Simba huwa inapenda sana ni katika uwanja huu wa Mkapa, na nyota ya Simba ipo katika uwanja huo, na ukitaka kuadhibu Simba wapeleke nje ya uwanja wa Mkapa
Unataka useme kwamba Simba wanarudishwa kwenye uwanja wao wa kujidai katika mchezo dhidi ya Yanga Africa.
wa kujidai.
Unataka useme kazi itakuwepo.
Kwa hiyo kazi itakuwepo, dakika 90 hizi zifanyiwe kazi hasa. Kwa hiyo nyie wakati mpo katika place, wao wapo katika place nyingine
Press ambayo haionekani.
haionekani.
Wazee au shehe. Press ya wazee.
Wazee na ukiwatanguliza wazee ndio baraka zenyewe. Yaani nyie wakati mnakimbilia masuala ya places kusudi kwamba sio swala la msingi, ni swala la msingi, lakini wao wamekaa kikao, na leo ni siku ya Jumanne ambayo ndo place imefanyika. Siku ya Jumanne huwa ni siku ngumu na ni siku mbaya sana kwa timu ya Simba. Ya mimi sinafanya nao kazi hawa. Timu zote hizi mimi nafanya nazo kazi na nawafanyia dua na nawaombea matokeo yaliyokuwa ni mazuri. Kwa hiyo hili leo nadhani nimeliweka sawa kwamba utabiri wangu mimi huwa ni utabiri wa kweli. Ni utabiri wa kweli. Ukiwa na swala lako zito unataka nikutabirie, njoo nitakutabiria. Kwa hiyo na katika kutabiria tunatabiria katika mambo ya kheri. Usije na masuala ya betting ya kamali hizi haramu ukasema niweze kukutabiria, utakuwa unaweza kuingia katika mtihani. Yeah.
Unadhani kwa nini hizi wakikutana Simba na Yanga huwa maswala ya ushirikina huwa yanatajwa sana au yanahusika mno katika mchezo huo? Unadhani kuna nini? Lakini pia kwenye mchezo wa mpira wa miguu, unadhani kwa nini mambo ya ushirikina huwa yanatajwa sana sasa katika bara letu la Afrika?
Watu wengi sana wanashindwa kutofautisha ushirikina. Kwanza unaposikia ushirikina ni kitu gani? Ni kitu cha aina gani? Leo watu wanajua kwamba kuchinja mbuzi, kuchinja kondoo, kutoa kafara kwamba ndo ushirikina. Mwenyezi Mungu anahitaji kuombwa. Na hivi ndio nakupasiri. Huwezi ukaenda tu hivi kwamba Mungu atanisaidia. God help those who help themselves, brother. Mwenyezi Mungu anawasaidia wale wanaojisaidia. Yasini ni dua, lakini uwe na mbio. Kwa hiyo isije ikajulikana kwamba kila watakachofanya waswala hao watu wanaocheza wanaotafuta ushindani katika kombe katika nini, kwamba kuna ligi fulani, kwamba isionekane kwamba kila watakalolifanya ni ushirikina. Eleweni ushirikina, tofautisheni ushirikina na kumuomba Mwenyezi Mungu ni vitu viwili tofauti. Unaposikia shirki ni kitu kibaya, ni kitu ambacho sisi kama Waislamu ni kitu ambacho ni kibaya. Shirki maana yake unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hautakikani mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa sio unaropokwa ropokwa tu shirki shirki. Leo ukionekana umevaa kanzu nyeusi shirki, ukishika kitambaa cheusi shirki. Yaani leo inaonekana kwamba shirki ni kitu kidogo. Shirki brother ni kitu kikubwa sana. Na Mwenyezi Mungu amsamehe mshirikina. Yaani shirki ni kitu kikubwa na ni kitu kibaya sana. Sasa just leo ushirikina umechukuliwa kwamba ni neno simple tu. Kwa hiyo ushirikina ieleweke ndugu zangu, ushirikina ni kitu kikubwa. Na ukimuita mtu mshirikina uwe na ushahidi tosha. Leo mtu uti ukivaa pete ushirikina, ukivaa hiki ushirikina. Vipi nyie? Njoni tuwasomeshe. Inawezekana mmesoma mjaelewa, si kana kwamba kila aliyosoma ameelewa na kila aliyeelewa kasoma. Hapana. Kwa hiyo lazima kuna code, lazima muweze kupewa. Watu wanaposhindana, watu wa mipira hawa, kwamba katika ushindani wao wa kumtegemea Mwenyezi Mungu ni swala kubwa. Kumtegemea Mwenyezi Mungu ni swala kubwa sana. Tegemee Mungu, wapambane, wachinje mbuzi, wachinje kondoo, wafanye makafara, ndiyo atakayowapelekea Kuweza kushinda. Na Simba ushindi wake inaupata sana kwa sababu ya makafara. Kwa sababu unapochinja, yani Simba wanapata ushindi kwa sababu ya nini? Nyie wengine mtakalia katika kupiga ni kelele kwamba hawa kwani wanachinja. Mafanikio yapo katika kuchinja. Mungu ndiye amesema tuchinje kwa ajili yake.
Kwa hiyo Simba anaweza kwenda kushinda kwa sababu anafanya sana maghafara.
Makafara ndiyo.
Sasa Yanga wafanyaje Sheikh?
Na Wayanga na wao wanamtegemea Mungu, na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu fahuwa hasbu, basi huyo mtu huyo atapata. Usiende hivi hivi uwanjani, lazima uende na kitu umefunga. Na wengi hapa ndipo wanapokwama, unashindwa kujiprotect, yani kwamba wewe unakwenda tu katika ni biashara zako, unakwenda katika mji wako, unakwenda katika mji wako. Just kuna kila kitu kifanyiwe kinga, kila kitu kifanyiwe njia mbadala. Wewe katika nyumba yako umefanya kitu gani ili wachawi wasiweze kuchezea? Katika biashara zako umefanya kitu gani ili mwanga asiweze kufika hapo? Ndio unaona katika majumba ya matajiri leo, ukifika katika majumba ya matajiri kila Ijumaa inatolewa sadaka. Maduka ya Waarabu zinatolewa sadaka. Hizi ni siri na hizi ni darasa ambazo watu hawapewi, ila bali watu wamekuja kuambiwa ushirikina. Hao wanaokuambia ushirikina, nataka nikwambieni, wanakuja kwetu sisi dua tunawafanyia. Umefanya nini katika maisha yako? Lazima ujipange. Hata simu hii mimi nikikuonesha katika simu zangu, mimi katika simu zangu haziendi hivi hivi. Hata simu zangu mimi huku ukiangalia kwa chini huku utakuta kuna kitu ikisitaki nikuoneshe, kuna dua maalum hii nimeiweka.
Kwa mtu akiiba hiyo simu ya
Utaibaje na hii? Unaona hii dua hii? Unaona hii dua hii? Yani lazima kitu ukiprotect, yani kwamba hii simu hata nikiweka hapa yani huwezi kuifanya lolote. Yeah. Usiku itabadilika kuwa nyoka. Itakwambia nirudishe uliponitoa. Kila ukiuza atakayeshiriki kununua na yeye anapata cha mtema kuni. Kwa hiyo ndo maana Mwenyezi Mungu akatoa fursa ya kuombwa na madua, braza, madua yapo. Mpaka dua la kumtoa mtu mshipa lipo. Mtu anaenda uwanjani aoni wenzake.
Kwa hiyo tunaweza kufanya figisu, tunaweza ku mchezaji fulani labda Pacome Zouzoua akapigwa mshipa siku ya mechi.
Kapigwa mshipa siku au ikanyesha mvua.
Mechi ikiisha mshipa unaondoka.
Mvua inaisha pale taifa la kwingine hakuna mvua. Haya masuala yote yanawezekana kwa Mungu. Hakuna linaloshindikana, ila tumtegemee Mwenyezi Mungu, kwani hakika wakati wake ndio wakati sahihi.
Hakuna linaloshindikana, lakini tumtegemee Mwenyezi Mungu, kwani wakati wake ndio wakati sahihi. Bwana huyo ni Sheikh Firdaus, tulikuwa tukizungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ambao unaenda kupigwa hapo siku ya tarehe 25. Kwa stori zote hizi usisite kuacha komenti yako. Asante.